Kwingineko, siku moja baada ya mwili wa aliyekuwa mfanyikazi wa hazina ya kitaifa Tom Osinde kutambuliwa na familia, tumerejea katika kijiji cha Nyakeyo anakotoka mshukiwa mkuu Julius Mogoi. Wenyeji wakisema kuwa kabla ya kutoroka kijiji hicho, Mogoi alikuwa na historia ya uhalifu. Mwanahabari wetu Crispin Otieno amerejea kutoka Mugirango Kusini na hii hapa taarifa yake.
Huku uchunguzi wa kifo chake aliyekuwa mfanyikazi wa hazina ya kitaifa Tom Osinde ukiendelea, tulifunga safari kwa mara nyingine kurejea Mugirango Kusini katika kijiji cha Nyakeyo, kaunti ya Kisii. Lengo kuu letu hapa ni kujua chimbuko la Julius Mogoi, kijana mwenye umri wa miaka 35 aliyekiri kumrusha Osinde ndani ya mto Gucha. Mogoi ni kijana aliyezaliwa katika kijiji cha Misesi, eneo bunge la Bomachoge Chache, alikoishi na wazaziwe. Kutokana na tofauti ya familia, mamake alitoka Bomachoge na kuolewa tena eneo la Nyataro, maeneo ya Nyakeyo, Mugirango Kusini. Kwa mujibu wa mamake na wanakijiji hapa, Mogoi alisoma katika shule hii ya Nyakeyo, japo hakukamilisha masomo yake, akiacha katika darasa la saba. Elshaban Kibagendi ni mmoja wa wanakijiji waliosoma naye katika shule ya msingi ya Nyakeyo.
Alifika class 7.
Kando na masomo yake, Mogoi pia alikuwa na sifa mbaya ya kuwa muhuni tangu utotoni.
Kwa hivyo jamaa hakuwa mtu mzuri. Juu hata wakati alikuwa anataka kuuza shamba, mzazi wakati alikuwa anamkataza, alichukua panga akakimbiza mama yake.
Huyu mtu hatumtaki sisi. Tumtaki. Sisi hatumtaki.
Wenyeji hapa wakionekana kughadhabishwa na hatua ya mwana wao kuonyesha picha mbaya tangu utotoni.
Ni mtu mwenye alikuwa mhalifu. Mimi hata niwaambie ukweli, ni mtu alikuwa mhalifu.
Na muangalie sana kwa sababu kuna watoto wengi wanatembea na magari hata hawana pesa, hatujui wanatoa pesa wapi.
Katika makafani ya rufaa ya Kisii, shughuli za upasuaji zimeendelea mchana kutwa, huku mwili wa Osinde ukitarajiwa kusafirishwa hadi kaunti ya Nakuru.
Maafisa wa polisi wakiwa mbioni kutegua kitendawili cha kifo chake Tom Osinde. Wenyeji katika kijiji hiki wanasema kwamba mshukiwa mkuu Julius Mogoi alikuwa na hulka ya uhalifu katika kijiji hiki, huku wakizidi kutoa wito kwa wazazi kutoa mafunzo ya maadili mema kwa wanao wangali wachanga. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii.